Aliandikia wengine, Wakristo wengine ambao hawajulikani, wengine inawezekana hata ni wewe, inawezekana hata ni yule, ni mtu mwingine ambaye hajulikani. Sasa Paulo aliandika waraka huu akilitaka kanisa, Bwana Yesu asifiwe, akilitaka kanisa limkaribie Mungu kwa ujasiri na limwendee kwa kupata neema na rehema. Wamkaribie Mungu kwa ujasiri. Kwa namna gani unamkaribia Mungu kwa ujasiri? Hauwezi ukamkaribia Mungu kwa ujasiri kama hauko na imani. Hauwezi ukamkaribia Mungu kwa ujasiri kama hauko na uhakika na unachokiomba. Unapokwenda kwa Mungu lazima uende kwa uhakika. Sasa mwandishi anatuonyesha wazi kwamba kuna watu wanaweza kumwendea Mungu kwa sababu ya makosa yake aliyofanya miaka iliyopita, akaona kama Mungu anakumbuka tu dhambi zake. Yaani kuna mtu leo anaweza akawa anamhitaji Mungu, lakini kupitia makosa ambayo ameyakosa, amefanya matendo ambayo sio mazuri, yanaweza kumtenga na uso wa Bwana. Dhamira yake namwambia Bwana, wewe Mungu hawezi kukusikiliza, wewe Mungu hawezi kukujibu, maana hata jana ulifanya dhambi juzi. Sasa Biblia inasema na tumkaribie Mungu, tukaribie kiti chake kwa ujasiri, ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sema nitakaribia kwa jina la Yesu. Sema nitakaribia kwa jina la Yesu. Kwa unaweza ukajifunza kitu hapa kwamba kwa nini tukaribie kiti cha Mungu kwa ujasiri. Kuna haja gani ya ukaribie kiti cha Mungu, utafute Mungu? Kuna haja gani? Nataka nikwambie, hata kama wewe unasali, hata kama wewe unaomba ni nani, usipomkaribia Mungu na kuhitaji kama msaada, Mungu hawezi kutendea. Inawezekana wakati mwingine ukawa na maswali ya kujiuliza kwamba mtoto yuko kwa baba yake, kuna haja gani tena aombe wakati baba anaona shida ambayo yuko nayo mtoto? Kuna haja gani mtoto ahitaji kwa baba yake wakati baba anaona au mama anaona? Nataka niwaambie kuna haja kubwa sana. Mzazi anaweza akawa na mambo mengi, ana vitu vingi. Usipoweza kumkumbusha au kumwelezea shida ambayo uko nayo, pamoja na kwamba naona, hawezi kutenda. Ndio maana kuna watu wengine leo unaweza ukashangaa, anaweza akaonekana, mimi nasali, mimi natumika, mbona kitu fulani Mungu atatenda tu. Nataka niwaambie, Mungu pamoja na kwamba ametupa nafasi hii, anataka tumuombe. Anataka tuombe. Na maombi tunapaswa kuomba, lazima tukumbuke rehema. Manake katika maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo yameharibika, ni maisha ambayo yamejaa dhuluma, ni maisha ambayo yamejaa uovu. Kunapokucha tu asubuhi, tunaweza kuulizana maswali machache hapa. Unapopumzika tu asubuhi, ni watu wengi umekutana nao, wengine wamekukosesha, umewakosea. Kwa hiyo unaweza ukaona umefanya madhambi mengi kwa siku moja, kwa ndani ya masaa machache. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Bwana lazima tuanze na toba, lazima tujitakase na lazima tumwendee Mungu kwa ujasiri ili tupate rehema na neema ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Lakini sambamba na hayo, Biblia inatutaka katika Ibrania 11 tena inatutaka tumwendee Mungu kwa imani. Hebu tuweze kujifunza kitu hapo katika Ibrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akamzishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoka alihamishwa asije akaona mauti wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekaniki kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 unatuonyesha siri nyingine kwamba lazima tumwamini kwanza Mungu. Unapokwenda mbele za Mungu kwanza uamini. Unapokwenda kanisani lazima uamini. Unapokwenda kwenye maombi lazima uamini. Unapokwenda kuombewa lazima uamini. Maana yake hauwezi ukapata matokeo kama hujawa na imani. Kuna watu wengi sana katika dunia hii wanaweza kusema wanayo imani lakini hawana imani. Kuna watu wanasema wana imani lakini hawana imani. Na imani ni kuwa na uhakika na kile unachokitaka, halafu na kutarajia kitu. Unapokuwa unataka kitu fulani kwa Mungu, lazima uwe na uhakika, halafu utarajie ndani yako. Kama hautakuwa na matarajio, inawezekana ukaombewa, ukaombewa, ukamaliza makanisa yote duniani, lakini usipate matokeo. Ni kwa sababu wewe hujawa na imani. Lakini unapokuwa na imani na uhakika, Mungu atakutendea jambo lolote ukilifanya kwa imani, lazima upate matokeo. Sema Mungu nisaidie. Sema kwa sauti yako, Mungu nisaidie. Pasipo imani haiwezekaniki kumpendeza Mungu. Hata wanaomtafuta Mungu lazima uamini kwamba Mungu yupo na anaweza akakupa unachokiomba. Hakuna jambo litatokea kwako kama hujakuwa na imani. Unaweza ukaona kwa nini watu wengi wanasema na imani halafu hawaoni matokeo. Inawezekana wanahisi kuwa na imani lakini hawana imani. Imani ni nini? Imani ni uhakika wa jambo ambalo huamini kama litatokea, uamini litatokea. Uamini kwamba mahali ulipo inaweza ikatokea hata dhahabu, ukapata hata dhahabu, ukafanikiwa. Mahala ulipo, kitu unachokifanya uamini na usadiki ndani ya moyo kwamba kitakuwa. Mungu atakutendea. Mungu atakupatia. Wako watu wana imani mbalimbali. Katika dunia hii kuna imani aina mbili. Amen. Niombe nikusaidie ikiwa ni siku yetu ya maombi. Kuna imani za aina mbili. Kuna imani ya kuona na kuna imani ya kutokuona. Kuna mtu anakuwa na imani anapoona kile kitu anachokitaka. Ndio maana unaweza kusema leo mtu anasema, nataka niolewe na mtu fulani. Hiyo imani ishakufa. Yaani wewe umeona unataka kuolewa na mtu fulani. Unataka kuolewa na mtu fulani. Kitu ambacho unawazo, unahisi. Imani ni uhakika. Yaani unaona hakuna kitu unasema nitaolewa, kama hujaolewa nitaolewaga tu. Mungu ataachilia neema, lazima niolewe. Unakuwa na imani, unaamini hivyo. Lazima nifanikiwe tu, unaamini hivyo. Halafu unaanza kutembea kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo 2:18 hadi 19. Ongeza Yakobo 2:18 hadi 19. Imani ya matendo. Naomba hapo uelewe jambo hapo. Elewa kitu hapo. Ongeza pointi ya tatu, imani na matendo. Kama utaamini alafu ukaacha matendo, utachelewa. Amini na utende. Watu wengi ambao wamepokea muujiza wao katika maandiko matakatifu waliamini wakaingia kwenye hatua ya vitendo. Yakobo 2:18 na 19, maandiko yanasema maneno haya. Lakini mtu akisema, atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Challenge aina mbili hapa. Mashetani wanaamini na kutetemeka, lakini mtu anaamini Mungu ni mmoja sawa, lakini mashetani wao wanaamini na kutetemeka. Unaona hapo kuna kitu kimezidi hapo. Wanaamini na kutetemeka. Hao ni mashetani. Wanaamini Mungu yupo halafu wanatetemeka, yanaogopa. Lakini mtu anaamini Mungu yupo hata aogopi, hata kuwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunapokuja kwenye swala la imani, hakuna imani ambayo itakuwa nje na matendo. Naposema mimi nimeokoka, lazima nionyeshe wokovu wangu kwa matendo. Lazima nionyeshe Yesu wangu kwa matendo. Ninachokifanya kifanane na wokovu wangu. Nisifanye kitu kwa nje na wokovu wangu, nitakuwa nimeikana imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana imani? Wangapi wanamwamini Yesu? Wako tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu? Hata kufa kwa ajili ya Yesu. Lazima uwe na imani alafu na matendo. Sasa hapo ni eneo jingine, kama niko tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu. Sasa Mungu anakujaribu. Anampitisha tu mjusi wenye ukuta ulipokaa, unaanza kupiga kelele, jamani nakufa. Sasa una imani, umesema niko tayari kufa hata kwa ajili ya Yesu. Utaji Yesu tena. Unasema jamani nakufa, unapiga kelele. Ni kweli hakuna mtu anayependa kufa. Lakini Biblia inasema lazima tuwe na imani na nini? Na matendo. Wangapi na imani na matendo?
Unamwamini Yesu kutoka moyoni,